Haya sasa jamani, asiyefunga kumekucha saizi. Asiyefunga nani? Anayefunga nani? Ili tujuane mapema, nipike kichakula changu kidogo tu cha kunitosha mwenyewe. Wengine tujuane baadaye. Nani kafunga, nani hajafunga? Nataka kujua hapa.
Mama, nimefunga.
Mimi nimefunga. Na mimi pia.
Mimi sijafunga.
Wewe naye vipi? Mtu mzima ovyo wewe. Yaani unashindwa hata kukaza kweli unashindwa kukaza wewe mtoto. Wewe umri huo wewe, yani bado kidogo tu hapo ukiwa kidogo tu unaweza kupata demu. Acha kujiendekeza, funga.
Unaona shida gani mpaka usifunge?
Hasa mimi si mtoto.
Ha! Una mtoto gani wewe? Jamani. Jamani. Huyo mdogo wenu kishasema hawezi kufunga, mwacheni.
Najiendekeza bwana.
Sasa brother, wewe katika umri wako umefunga? Wewe umeanza kufunga kwa umri huo? Eh? Wewe umeanza juzi juzi hapo utapikishana kelele hapo.
Nishajua kwamba asiyofunga huyu mmoja, wengine wote mmefunga. Kwa hiyo jioni tuonane muda wa futari. Sawa? Sitaki mbebe, napika kichakula kidogo tu. Chakula mimi na mwanangu tu, wengine wote tunaonana jioni. Sasa ole wenu niwaone. Nadhani tumemaliza.
Ndio ujiendekeza. Yaani mchana ule afu tuko na kwenye iftari. Kulambisha mchana.
Ndugu yangu, nini tunachokifanya?
Eh? Sasa kwani wewe uone mimi nafanya nini hapa? Sinacheza game.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani hutakiwi kufanya vitu kama hivyo. Somo yako itakuwa batili. Eh? Inabidi ufanye vitu ambavyo vimeamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Wewe bwana, usinichanganye. Sawa eh? Leo jua linawaka kweli kweli, ndio kwanza asubuhi. Saumu ya leo niache. Yaani mwenyewe nimeona kabisa hapa nijitahidi nicheze cheze game nipoteze muda. Sawa? Wewe niache.
Sasa hivi ndio kwanza saa 4 unasema somo kali. Je, hivyo 30 kwa utamaliza?
Kwa leo shida yako nini?
Fanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, usicheze game.
Eh? Wewe niache, nimekwambia. Kila mtu na kaburi lake na dhambi zake, sawa eh? Wewe umeona kwako wewe usome nini hiyo Qur'ani unasoma. Mimi nimeona nifanyeje nicheze game. Kwa hiyo niache. Kila mtu na jambo lake. Sawa, usinichanganye.
Shida unacheza game. Hapo ukikosea kidogo tu unaweza ukatokana hapo. Magame najua hayo. Eh? Jistiri basi hata mwezi huu ndugu yangu, kweli?
Haya malaika, nimekuelewa. Sawa eh? Nimekuelewa. Mtu ndo kwanza leo tu nifanye. Mwaka mzima ungekuwa hivyo hivyo. Ungekuwa nani leo? Niache.
Masola. Chapati hizo.
Wewe, usinifunge wewe. Afu unauliza ujue kama zile ni chapati.
Eh? Alafu kama nikifunga ndo nisema si nimeona kitu kimefungwa fungwa kabisa kama ni chapati
Hata kama. Eh.
Yaani mama, ndio maana nilivyokuwa ndani nikasikia harufu. Ndugu zangu, hivi hii harufu inatoka wapi? Kumbe hizi chapati zinanukia hadi mwezi wa Ramadhani.
Haya. Haya. Wengine hao maana kwa anasimamia muda wote. Ah, kula chuma.
Blaza, wewe si mtu mzima wewe. Shinda kujishikilia hata kidogo. Mwezi wa Ramadhani, eh? Kweli? Wewe hujui kama zile ni chapati zile. Mpaka unauliza hivyo. Siku zote ulikuwa ule.
Kumbe nimefunga. Yaani wewe Rama. Nani? Nani wewe Rama? Nani wewe shehe wangu? Unaelewa hapo?
Kwa nini sielewi? Wakati unapelekwa chuo na baba, nyinyi siku mnatoroka nyinyi. Eh? Siku mnaishia njiani nyinyi mnaniacha nenda peke yangu.
Nani? Rama, unaelewa?
Ndio maana nacheza game. Tafadhali. Ah, na nini karanga hizo? Ya.
Ayo je.
Bado hujasema, na kwanza saa 5.
Wewe Masola, mbona una sifa sana hivyo ndugu yangu? Hujaona pengine sasa mpaka kuja kusimama mbele yetu, kwani hujaenda pale? Si hila hizo.
Na anajua, yani kiufupi anajua kama sisi tumefunga. Hajaona kote nyumba yote kubwa kule nafasi ipo mpaka aje kukaa hapa. Kweli anatutafutia nini sisi?
Sasa huyo akikaa hapo nyinyi nawazuia nini? Eh? Kufunga imani, hiyo ndio mitani yenyewe yafunga.
Kwani wewe sisi tunaongea na wewe, tunaongea na huyu.
Sawa, mwongee na mimi. Lakini hiyo ndio mitani yenyewe. Unashinda kukaza. Wewe mtu mzima.
Eh, mabwako. Yaani shehe wangu kataja kukaza au shehe muni?
Yaani hapa mpaka Ramadhani iishe tutaona mengi ndugu yangu. Wewe sikiliza bwana. Sisi hapa tunatugia mitihani. Toka kalie kule bwana.
Aende wapi? Hata kaa hapo hapo endelea kula. Aende wapi?
Au sikia, mwache yale hapa hapa.
Ah, bwana toka nenda kule bwana, wengine sisi roho zetu tunazijua babu.
Hebu acheni mtoto ale. Kufunga imani. Atoke akalie wapi na kati hapo kaona ndo ndugu zake mpo mnacheza karata na yeye anakuja kuache ale.
Sasa kama imani asije kula kwa mbele yetu sasa sisi wengine hatuelewi.
Wewe toka bwana.
Hivi wewe usikie wewe. Hebu ache mtoto ale. Kwa nini lakini mnampa shida? Kufunga umefunga wewe, kitu gani unachomwambia mtoto aondoke hapo? Eh? Ina maana wewe ukubwa wako wote bado tu ustamili kufunga. Eh? Acheni mtoto ale.
Basi mimi nacheza karata nikiwa hivi.
Sasa hivi unafungulia shehe, geukia hivi. Geukia hivi. Geukia hivi. Unaona kabisa imani yako inaanza kukushinda hivi. Geukia hivi. Basi leo ndo sifa alioni. Yeah. Ah, cheza chapati. Ah, nini cheza hapo, cheza. Ah.
Umeona ndugu yangu amevurugwa. Nikivurugwa mimi nakuwa.
Ehe. Hivi wewe Muniri, mbona kupigia simu zangu upokee?
Sio kama simu zako sizioni, ndio ninaziona. Ila kujibu kwangu mimi itakuwa ngumu kwa sababu ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua tunaweza tukachati vizuri, ila mwisho lazima tutaka tuonane. Alafu sisi ni jinsia mbili tofauti. Kuna hisia lazima zitajenga hapo kati, kwa hiyo siwezi kuonana na wewe kwa kipindi hichi.
Wewe acha ushamba wewe bwana, acha ushamba bwana. Ah! Ndugu yangu. Hivi ndugu yangu, mbona unashindwa kutumia akili timamu? Eh? Una zero brain. You have something wrong. Umeona Kiingereza hicho ndugu yangu hujui. Alafu kingine ndugu yangu itakuwa sio kweli. Huyu mtoto. Nani wewe? Subiri kwanza. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Umu.
Ah. Jina lenyewe la Umu tu. Sasa sikia ndugu yangu, acha mazingira hayo. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama miezi mingine. Wewe chukua mtoto kamkalawile. Au unasemaje?
Blaza. Tunaambiwaje? La takrabu zina, usikaribie zina. Sio, umenielewa?
Sawa, kwenye mwezi wa Ramadhani la takrabu zina unaposema wewe, lakini itakuwa sio kweli sasa ndugu yangu.
Huu ni mtihani ambao nimepewa. Kwa hiyo natakiwa niuvuke ili somo yangu ende vizuri.
Sikiliza wewe. Leo ndo unaniona mimi mtihani eti la takrabu zina. Siku zote hizo ulivyokuwa unanifoka ukujua kwamba mwezi wa mtukufu wa Ramadhani utakuja. Huu ni mwezi tu kama miezi mingine, utanitafuta.
Vipi wewe? Ondoka nyumbani bwana, tena naye. Twende.
Wewe mtoto toka ulipoanza kukataa hayo majani. Sio utamaliza sasa majani ya watu. Sasa sikia. Nani ukimaliza hapa kuna jani lingine hapo nimekuwekea. Alafu kabla ya yote shika hiyo. Hiyo imeisha, nimalizie mwenyewe. Shika. Sasa sikia, kabla ya yote. Unaona? Kabla ya yote nia unazingua. Mimi nakusakalazia tu muda wote na kusalandia nani? Wewe nia unashindwa kunielewa. Mimi zako na ukwiru. Ah, afadhali nimekuona na ando layo. Mungu anamsefu mja wake jamani. Haya twende. Twende.
Ona akili kweli? Humu kichwani mwako zipo kweli? Eh? Wewe uone huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu unakuja unaniambia ujinga wako huo usiokuwa na mbele wala nyuma.
Mimi unashindwa kunielewa. Kwani sisi tukienda kwenda na hatuoni. Wewe twende bwana, mimi nikamalize mambo yangu mimi. Mambo mengi yananichanganya kichwani hapa, sijui unanielewa hapo ninachomaanisha.
Alafu sikiliza. Mimi hapa nimefunga. Utafanya nifungulie kwa ujinga wako. Sijui unanielewa?
Ufungulie wapi hujanywa maji bwana? Kwani kwetu tunakunywa maji? Ah.
Yaani hapa kwenyewe nilivyosimama na sisi nishafungulia. Maana wewe una akili.
Ah. Sina akili wapi nyewe unashindwa kunielewa.
Wewe unafanya nini hapa?
Mabwako haya. Sasa sikia. Mwambie mamako akifutulisha.
Usizuge. Mimi si nimekuona toka kwa unachokifanya hapa. Unafanya nini hapa na mwezi wote wa Ramadhani?
Ah, nilikuwa hapa ananiambia mazingira yake kwamba kwao wanafutulisha. Mimi nikamwambia ndo wajaze jaze tomato, pilipili.
Muongo.
Na malimao.
Umbea tu, mwanaume mzima hana hata haya. Mwangalie macho alivyomshuka.
Kuwa na aibu, mwezi wa Ramadhani huu. Unatakiwa mtu ukae huko tulio uende na mambo mengine. Wewe mtu watu saizi kwenye vichochoro kila mtu akipita na kuangalia nini, muone aibu. Alafu mwezi wote huu. Eh? Na nyumbani umesema umefunga. Haya hapo unachokifanya nini? Eh? Ah, nyanyua miguu yako kutondoke.
Nenda ko.
Odi, mjomba. Oho. Eh. Wewe bwana wewe. Wewe bwana, huu mwezi mtukufu unalala.
No, mjomba.
Eh.
Mwezi mtukufu hataki kulala. Umeelewa eh? Mwezi mtukufu utakuwa ufanye ibada, umeelewa eh? Eh. Hajafunga yule.
Ah, yule.
Eh.
Na dege, yaani hapo anaingia asubuhi anakula yeye.
Ah, yule tukamwambia anafunga yule. Mjomba. Wewe unafunga na wewe.
Kula kula. Si tumeongea lakini mama yake.
Eh. Ah ah, nyie msichoke. Unatakiwa mmwambie kufunga dawa. Unatakiwa wewe anafunga. Umeelewa vizuri? Akiwa anafunga nakuwa yani ni mnamwachacha na kula kula namna ile.
Mimi nende msalani bwana, niamsha.
Eh. Hamna shida, mimi nipo hapa. Nipo namsubiria aje. Naftari alonunua nijue. Nijue nafuturu leo. Leo nipo sana leo. Leo nipo sana.
Ah, mjomba.
Ah,